Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.
Unapoongea DAWASA unaongea mamlaka 13 kwa mara moja. Kwa hiyo mikakati ya kupunguza upotevu wa maji Dar es Salaam has to be addressed strategically. Kwa hiyo naomba nieleze hiyo kwa sababu ya size ya mtandao uliopo na wingi wa maji unaozalishwa. Kwa jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, changamoto yetu kubwa ni kuwafikishia watu maji, na kwa sababu tunatumia mtandao ambao ni wa muda mrefu, tumekuwa na changamoto ya kupeleka maji maeneo yale yale wakati production inakuwa. Kwa hiyo leakages, water theft for some time imekuwa ni changamoto, lakini kama nilivyosema, DAWASA ni taasisi kubwa sana. Katika ripoti ya ESAWAS, DAWASA inapambana na Nairobi Water, inapambana na National Water, inapambana na Maputo. Kwa ripoti ya ESAWAS, majiji yote haya yana upotevu wa maji zaidi ya asilimia 35, na changamoto kubwa ni diversity ya mtandao wenyewe. DAWASA tunafanya nini? Kwa standard ya nchi tunapaswa tuwe na asilimia 20. Sasa changamoto yetu, mkakati wetu mkubwa tunaofanya ni kupanua mtandao ili kupata wateja wengi, kwa maana ya kuongeza water sales. Tumeamua na tumechukua hatua za makusudi. Hii changamoto inapungua, haipo kama ilivyokuwa hapo zamani. Katika mwaka wa fedha uliokwisha, DAWASA ilitenga asilimia 35 ya mapato yake katika kufanya kazi za kupanua mtandao. Tumetekeleza mradi wa kibomba Kisarawe kwa bilioni 10 na tumeshapeleka bomba la inchi 16. Tumefanya distribution network kilomita 33 na tumeanza household connection. Consumption ya Kisarawe imeanza kukua na tumeanza kuunga wateja. Kwa hiyo water sales imeanza kukua. Tunapeleka mradi Mlandizi, Chalinze, Mboga wenye thamani ya bilioni 16. Mradi huu tunatarajia kuzinduliwa mwezi wa 4 ujao na tutauza maji mamlaka ya Cheliwasa kwa bulk meter. Kwa mara nyingine water consumption itakuwa. Tunapeleka maji Mkuranga. Mradi wa Kimbiji una component mbili. Component ya kwanza tumesaini juzi bilioni 10 na component ya pili bado hatujasaini. Component ya pili ina involve ujenzi wa visima wenyewe pamoja na kujenga power houses na kupeleka maji kwenye matanki. Kuna kazi inaendelea ya new connection, baadaye mtaiona mwishoni. Tumetumia 6.9 billion kwa ajili ya kufanya household connection, na DAWASA polisi yake ni moja tu, tunatoa maji kwa mkopo. Kwa hiyo wananchi hawalipii at first rate, wanalipa baada ya kupata maji na wanalipa kama sehemu ya bili zao. Kuna mradi yenye thamani ya bilioni 7.2 inaendelea katika mikoa mbalimbali, na capacity ya mikoa yetu kwa sasa, mkoa wa mwisho ambao una makusanyo ya chini ni Bagamoyo ambayo inakusanya milioni 436. Mikoa mingine yote ina zaidi ya bilioni 1. Kwa hiyo unapoasisi DAWASA lazima uitendee haki kwa sababu ni combination ya mambo mengi. Impact yake ni nini? Tumeweza kuongeza water service hours from 16 to 21, na hii imetusaidia kupunguza sana tatizo la wizi wa maji. Dar es Salaam sasa hizi wizi wa maji sio ajenda tena, imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Tumefanikiwa kuunga wateja 43,000. Sasa wateja 43,000 baadaye tutakuja kuona impact yake kwenye water sales. Kwa mwaka mmoja tumeunga wateja 43,000.
Ambao nadhani ni wateja wa moja mamlaka kubwa hapa. Tumefanikiwa kuongeza wateja. Mwaka 2015 DAWASA iliripoti wateja 128,000, lakini mpaka juzi tumeripoti wateja 329,000. Hii yote inakwenda kuchangia kwenye water sales. Tunao changamoto, nimesema upotevu wa maji lazima uinvest. Kama investment hauna, maana yake changamoto ni kubwa. Tumepambana sana na wenzangu katika kuongeza mapato ili tuweze kupata pesa ya kufanya miradi. Kwa miaka 4 mpaka sasa makusanyo yamekuwa yakikua. Tulianza na 5.5 average, tumekwenda 7.5 billion per month kwa mwaka uliofuata. Baadaye tumekwenda na 8.7 mwaka 2018, na mwaka wa fedha uliokwisha tumekusanya wastani kwa mwezi bilioni 11.25. Na kwa mwaka mpya wa fedha ambao tunao sasa, tumeweza kufanikiwa kukusanya bilioni 10.8 wastani kwa mwezi, japokuwa zina fluctuate. Kuna miezi inakuwa 11, kuna miezi inashuka kidogo, lakini on average 5 months time. Sasa hizi pesa ndio ambazo tunaziinvest kwenye kupanua mtandao. Otherwise tatizo lingeendelea kuwa kubwa kwa sababu ya ukosefu wa mtandao kupeleka maji kwa watu. Sasa kwa DAWASA tumefanya maamuzi magumu kidogo. Tumeingia MOU na watu wa DIT. Tunakwenda kufunga SCADA system. Hadi sasa tuna asilimia 70 ya huu mradi. Asilimia 30 iliyobakia tunawaomba sasa wenzetu wa DIT, wao wana teknolojia, waweze kufunga sensors na kusaidia kudemarcate upya DMAs na kusaidia kuzisoma. Kukosekana kwa mtandao kwa teknolojia kumechangia sana upotevu wa maji kwa maeneo yetu makubwa, kwa sababu sisi kwa mfano tuna kilomita 3,500 za mabomba kuanzia inchi 4 mpaka inchi 72. Hapo hatujaweka hizi inchi 2, inchi 1 na 3 quarter. Ukichukua 3 quarter, DAWASA ina zaidi ya kilomita 15,000. Ukichukua kila kitu ukaingiza ndani. So far tumefanikiwa ku demarcate mtandao wetu, na mtandao wetu ni kama mnavyoona ni mkubwa sana, ni kuanzia Ruvu, na hii ni GIS in real time. Sasa you can imagine mtu aliyeko hapa, yes, maeneo kama haya tumekuwa tukilalamikiwa sana kwamba mavujo yanatokea, tunachukua muda mrefu kurespondi. Ni kwa sababu ya ukubwa wa eneo lililopo. Kwa mfano leakage ikitokea maeneo haya hapa, inachukua muda mrefu watu wetu kufika, hata kama taarifa zinafika ofisini, kwa sababu ya umbali uliopo. Sasa kinachofanyika sasa hivi kwa DAWASA, tunajaribu kwenda kufunga black meters na tunafunga automation sensors ambazo at any point in time zinakuonyesha mtandao wetu ukoje na inakupatia alert kwenye system kwamba maji yanamwagika au maji yako salama. Kazi imekwisha kuanza, iko asilimia 70. Asilimia 30 tunaenda kuengage DIT ambao wanakuja kusaidia. Tuna mkakati sasa mkubwa, piga picture. Katika mwaka wa fedha tumejipa malengo tuhakikisha kwamba tunafikisha connection 369,000. So far tuna 329,000, kwa hiyo tuna pungufu 30,000, na tunaamini baada ya hizi kazi kukamilika tutapata wateja wengi na mwisho wa siku performance itakuwa. Lakini tunao malengo mengine kama mnavyoyaona, na service coverage kama mnakumbuka, tumeelekezwa na Chama cha Mapinduzi na serikali ya awamu ya tano kwamba ikifika Juni ifika asilimia 95. So far tuko asilimia kama 88, na haya malengo yanakwenda kutekelezwa kwa sababu ni sehemu ya mkakati wetu wa mwaka huu wa fedha. Ni Ongea kidogo kuhusu tarifa. Tarifa ya Dar es Salaam iko stable kwa miaka 5 mfululizo, haijashuka wala kupanda, na tarifa yetu ipo common kwa wateja wote. Hatuna zile block tariff, sisi tunatumia common kwa wateja wote. Lakini kwa wateja watano wenye unit tano za kwanza tarifa yake iko chini kidogo, lakini generally tarifa yetu ni 1,963. Mwenyekiti, naomba niongelee kidogo hii chart na nitakuwa nimemaliza. Ukitaka kuelewa changamoto ya makusanyo, you have to go back to the customer profile. Wateja wa Dar es Salaam asilimia 97 ni wateja wa majumbani, asilimia 3 ni wateja wa taasisi za serikali, lakini asilimia 3 ya wateja wa taasisi za serikali, 0.3%, wanatumia maji asilimia 20. Hawa government institution ulipaji wao ni changamoto. Collection efficiency ya DAWASA kwa sasa hivi ni asilimia 92, 91, lakini collection efficiency inatokana na wateja wa majumbani. Kwa hiyo kila mwezi DAWASA inabili bilioni 1.6 kwa taasisi za serikali ambazo hazilipi. Kwa hiyo ukiripoti collection ya bilioni 11 au bilioni 10.8, kimsingi umeacha nyuma 1.6 bilioni ya serikali.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.